Mizimu wanne wenye hasira kali wakatokea. Binti pembeni anajiamini, mwamba haelewi kinachoendelea maskini. Wakamtupia kimbola na kumzimisha pale pale. Wakageuza shambulizi kwa kabinti, wakawa wanapambana, sio mchezo. Binti ni mmoja tu, ila ana nguvu isiyokuwa ya kawaida ya kuweza kukabiliana na watu hao wote wanne. Kweli bana, wakalemewa, wakaanguka chini, kisha wakatoweka. Huyu binti ni nani na amepata wapi huu uwezo wa kuweza kukabiliana na hawa mizimu? Mzee wa kazi, inabidi tuanze mwanzoni kwa pamoja ili tuweze kuelewa zaidi. Kuna jeneza linashuka kusikojulikana. Baada ya kufunguka, wakaanza kuinuka mabinti waliokufa muda mrefu sana. Wamerudi tena kama mizimu ili kuja kukamilisha jambo lao. Hawataki kumwangusha mkuu wao aliyewatuma. Walipotoka wote, lile jeneza likatoweka. Hawa mizimu wanne lengo lao ni kwenda kulipiza kisasi dhidi ya wanaume. Wanaume waliwapigaga tukio gani hawa mabinti mpaka wawe na hasira kiasi hiki? Anyway, tutajua tu huko mbeleni. Tuje upande huu wa pili. Kwa hii familia yupo huyu mwamba anaitwa Rex. Anaishi yeye pamoja na mama yake. Mama anamforce sana kijana wake afanye mpango wa kuoa, ila sio kumuoa mchumba wake aitwaye Jeni. Mama anamchukia Jeni, hataki amuone akiwa karibu na kijana wake. Asa Rex anampenda sana Jeni. Itoshe tu kusema kuwa wanapendana sana, ila mama ndo hataki. Sijui Jeni alimkoseaga kitu gani mama mkwe mtarajiwa, maana anachukiwa sio poa. Baada ya muda, moja kati ya wale mizimu waliokuja na lile jeneza akawa yupo kwenye mission. Kwa macho ya kawaida huwezi ukamtambua. Kwa unyonge na upole mwingi akaanza kuomba msaada kwa huyu mama yake na Rex. Anachokihitaji awe hata mlinzi wa getini. Yeye kila kazi yuko fresh tu, kupika, kufua, mpaka ishu za huha kwa majambazi anaweza kupambana nao. Ila kiukweli ana uhitaji sana na kazi, maana wazazi wake wote wawili wameshafariki. Hana nguzo yoyote ile anayoitegemea. Ile kutia sana huruma, huyu mama yake na Rex hakuchomoa, akampatia kazi na kumjuza kuwa kesho ifikapo mapema sana inabidi atokee kwa ajili ya majukumu. Kesho yake Vanessa na vilago vyake akatua maeneo. Mama akawa na jukumu zito sana la kufanya utambulisho. Rex akamcheki ule mfanyakazi, akainuka zake akasepa. Hajavutiwa naye hata kidogo. Ilibidi mama amkaribishe tu mgeni wake, kisha akaenda kubonga na kijana wake. Kweli ese, Rex hakupendezwa na jambo la kuletewa mfanyakazi pasipo kushirikishwa hilo jambo. Basi mama ilibidi amwombe radhi kijana wake na kumpamba kweli kweli kuwa Vanessa ni msichana mzuri sana, atakuwa yupo makini sana na kufanya kazi za hapa nyumbani. Akamwaga kisha akaingia zake ndani. Katika hii hali ya kutokuelewana baina hawa watu wawili, mambo hayatakuja kuwa mengi kweli. Wewe hakikisha una like video hii, subscribe channel ya LenjyMedia ili tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Kuna ndoto ya ajabu anaiota Jeni. Anaona mabinti wamebeba jeneza. Baada ya kuliweka chini, wakafungua, akatoka Rex. Rex mchumba wake kafungwa minyororo. Alipomuona tu alishtuka, akapiga kelele, akakurupuka kwenye hii ndoto ya ajabu. Hii ina maana ya kwamba inabidi akamjuze mchumba wake kuwa yupo katika kipindi cha hatari sana. Kweli bana, akakutana na Rex wake. Kumbato ni zito sana. Walivyotaka kuingia ndani ili wakajuzane mambo ya hapa na pale, mama huyu hapa. Hivi unafanya nini kwenye nyumba yangu? Nilikwambia usikanyage. Unapeleka wapi komwe lako? Rex akadai kuwa amesema kuna kitu cha muhimu sana anataka niambie. Kitu gani? Kitu gani? Yani nimeota kofi. Umeota nini? Nimeshasema sitaki kukuona hapa. Aisee, alimchamba kweli kweli. Binti wa watu anatia tu huruma. Akafukuzwa pale. Ondoka, toka bana. Binti akaondoka akiwa hajamwambia yale maono aliyoyaota. Mama mkwe hampendi na hana chochote kile cha kumfanya. Ni mawazo tu aisee yakawa yanazidi kusumbua ubongo wake. Asa wakati Rex katulia, simu nyingi na nini, ghafla akaja binti mwingine kati ya wale wanne walokuja na jeneza, anaitwa Tasha.
Lex alitokea kumpenda sana huyu binti aisee, hadi akajikuta anamuomba namba za simu. Mwamba anamtazama huyu binti, anamuona anafaa sana, anafaa kabisa kuwekwa ndani, anafaa kuwa mke aisee. Baada ya muda kutembeleana na nini kukahusika, Lex kamleta Tasha kwao ili mama yake amuone. Sahihi, mama anajikuta anampenda sana Tasha. Ni binti fulani hivi mrembo sana na ana mvuto wa kipekee, anafaa kabisa aisee kwa kijana wake. Kijana inabidi aachane kabisa na yule Jeni. Jeni ni jau. Basi Lex ilibidi amuite Vanessa ili aje aagizwe vinywaji na nini na mgeni. Alivyotua alishtuka sana. Alishtuka kumwona mwenzie yupo kwenye hii nyumba. Hello, mbona mnatizamana hivyo? Au mlishawahi kuonana? Tasha ilibidi azugezuge pale. Hii imekuwaje kuwaje mpaka wote wamejikuta sehemu moja? Kwa kuwa lengo lao ni kuua wanaume, kuna jamaa Bisho akajichanganya bana, akamkuta binti bila kujua, akaanza pale kumdanganya danganya, siasa nyingi nini, kisha wakazama kwenye ndinga kuelekea home. Alipofika akaanza kumfosi pia, anamfosi kweli kweli waweze kushiriki maswala ya kiutamaduni. Kweli bana, binti alifanya isee. Sasa iko hivi, ukishiriki nao hawa mabinti maswala ya utamaduni, hapo unakuwa umeshakwisha, maana utakuwa umesharuhusu milango ya kiroho. Hivyo basi wanaweza kukufanya chochote kile watakachokuwa wanakihitaji. Bisho hakuwa na bahati njema maskini. Kifuatacho kwa upande wake ni kuaga dunia tu. Sasa kuna huyu binti kaja kusalimia kwa anti yake. Haka kabinti kanaitwa Kasamata. Ni binti wa maono sana. Alipomtazama Vanessa akajikuta anagundua kitu. Akamuona katika ulimwengu wa kiroho, akamuona katika jicho la tatu kuwa huyu Vanessa sio mtu mzuri. Ilibidi amuulize anti yake mara mbili mara tatu, ila hakupata majibu aliyokuwa anayategemea. Akaambiwa tu, "Emu ingia ndani bana, njoo." Ila moyo wake ulikuwa una uchu sana wa kumjua vizuri huyu ndugu Vanessa. Mida ya usiku mwingi, Lex alimfosi sana binti kwa maneno mazuri sana na akajikuta anashiriki naye. Huku binti akashtuka kwa ndoto za ajabu kuwa Lex tayari yupo kwenye kifungo cha hawa mabinti. Kwa hiyo kifuatacho kwa upande wake ni kuteswa mpaka atakapoaga dunia. Na Vanessa naye zilimjia ishara kuwa Tasha ameshafanikisha kumuingiza Rex kwenye himaya yao. Kwa hiyo atajuta kuwajua hawa mizimu. Samata akaja kwa Vanessa na kumjuza kuwa kama ana mpango mbaya dhidi ya hii familia basi hatoweza kufanikiwa. Inabidi aache kabisa. Baada ya kumchimba mikwala mizito sana, yeye akasepa. Vanessa akawaza sana, akaona haka nikaharibu mipango, inabidi afanye jambo. Ilibidi Samata aje amjuze anti yake kuwa Vanessa ni mchawi, hafai kuwepo hapa, inabidi aondoke chapu sana. Mama naye sijui tayari ashalogwa, maana akawa hataki kusikia kitu kibaya sana kumhusu Vanessa. Akamtaka binti yake aondoke tu, aende akacheze magemu huko. Lexi amejikuta amezama kwenye huba zito sana analopewa na huyu ndugu mzimu. Kiukweli anampenda sana na anaahidi hatakuja kumwacha. Walipokumbatiana, binti kutoka hivi akaona mimacho mzee, pamba puani, alipiga kelele huyo akazama ndani. Lexi hakuelewa ni nini kimetokea. Tasha ilibidi amchomeshe pale kuwa huyo binti ni mchawi, huyo binti ana mashetani, ana mapepo, huenda anaona vitu vya ajabu ajabu tu. Mwamba akaomba radhi pale kwa mke wake mtarajiwa, akaenda kudili na Samata kwanza. Haya bana, Jeni kamisi Lexi wake, kaja moja kwa moja kumuona, kakutana na mama mkwe. Mama mkwe sasa alifoka kweli kweli, kama kawekewa memory card ya SM mdomoni, maana anapanga playlist za kumchamba mixi taarabu. Sio poa mzee. Kwa nini awe king'ang'anizi? Kwa nini watu hawamtaki yeye, anajipendekeza tu kila siku kiguna njia? Hivi amerogwa huyu binti? Mpaka mzee wa getini alipokea dozi yake. Kwa nini kamfungulia huyu kinyago? Walipokuja Rex pamoja na Samata, mama alizidisha kufoka kweli kweli. Ilibidi Rex amfate Jeni na kumjuza kuwa asiwe anakuja pale nyumbani ili aepushe tu kudhalilishwa, na akakazia kuwa upendo baina yao wote wawili umeshakwisha, kwa hiyo asifuatilie familia yao.
Asijihusishe kabisa, asijisumbue kabisa kupepelea penzi ambalo halina hata uhai. Samata akawakuta wamepoa pale ndugu wapendanao. Ile nia ya Tasha ashaijua, hilo ni kosa kubwa sana. Hapo visa lazima vifanyike ili aonekane ameshachanganyikiwa huyu binti. Kweli bana, alipokaa tu akaanza kuona mimacho na yale mapamba ya puani. Aisee, akakosa uvumilivu, kelele nyingi sana akasepa. Huyu binti akazidi tu kukazia, anataka alete uchonganishi kuwa huyu binti ashakuwa mchawi, chizi tayari. Maskini Lex yale maneno yakaanza kumwingia na kutafuna akili yake mdogo mdogo. Huenda ni kweli Samata ni mchawi, huenda ana mapepo, maana hiyo hali sio ya kawaida kabisa. Vanessa alikuja ili aje amuue huyu binti. Wakati huo binti amelala kweli kweli. Alimtupia vimbola vingi sana, tupa sana, ila havikuweza kufanya kazi. Ni kama huyu binti ana uzio usiokuwa wa kawaida. Akaamua asepe tu. Huyu mlinzi kuja hivi, anashangaa bosi mtoto yuko nje amelala tu. Akaanza kumshtua shtua sana. Lex kushtuka hivi, anaona yuko nje, jambo ambalo sio la kawaida kabisa. Mbio mzee. Huyu naye mama mjengoni kalala nje ya geti. Yeye anaona kama yupo kwenye 6 kwa 6. Kumbe sio hivyo bana. Wauni wanashangaa tu. Ile kujigeuza akashtuka, akawa haamini kama kalala nje chini tena kwenye mchanga. Gonga geti kwa hasira sana, akiwa anamshtua yule Peter mlinzi wa getini afungue haraka. Akaingia ndani. Kuja hapa akakutana na mwanae, wakawa wanajuzana, maana kimaajabu tu wote wameacha vitanda vyao vyenye mataa mengi na kuja kulala nje kwenye mchanga. Alipokuja Samata wakazugazuga pale kuwa wapo sawa, hakuna kitu chochote kilichotokea. Lexi kamvaa Samata kuwa matukio yote ya ajabu yanayotokea pale kenyewe ndo kanakohusika, maana kanaonekana ni kachawi kabisa. Anataka akapige kisawasawa, apige kama ngoma. Na hawa marafiki walikuwepo wote leo, wakaanza kuhusika na kumshughulikia huyu binti. Akapiga kelele nzito pale, wakajikuta wanaungua kinoma. Ilibidi wafanye mchakato wa kusepa eneo la tukio. Tasha akaja kupanga maneno kuwa Samata ana roho ya mapepo, Samata ni mchawi na anataka waue wote wawili, anataka amuue mama pamoja na mchumba wake. Akaanza kuhusisha na matukio mengi ya ajabu yanayotokea pale nyumbani. Basi bana, wakajikuta wanamwamini huyu binti kuwa yule Samata ni mchawi, hivyo inabidi afukuzwe. Binti akiwa kwenye mawazo mengi akapitiwa na bajaji aisee, akagongwa chini mzee. Wa bajaji akawasha akasepa zake. Mara msamaria mmoja tu ndo akajongea pale na kuanza kumsaidia huyu binti. Huyu mama ameshajazwa sumu ya kutosha. Alipokuja Samata hakutaka kuelewa jambo lolote lile kutoka kwake, zaidi ya kupaki kila kitu chake na kuondoka pale. Basi bana, aliamua aondoke, maana anti yake amekuwa mbogo kweli kweli. Kwa kuwa amefukuzwa kule kwa anti yake, ilibidi aje kwao. Akamkuta baba yake yupo na mgeni, yuko na Jeni bana, alimsaidia baada ya kupata ajali. Samata akamkumbuka ni yule mchumbake na Lexi aliyefukuzwaga siku ile. Wakawa marafiki, ilibidi wajadili kidogo kuhusiana na ile nyumba, maana anti yake pamoja na Lexi wapo kwenye hatari sana. Yupo Tasha pamoja na Vanessa, sio watu wazuri, sio watu wa kawaida. Basi bana, ilibidi wapange plani za kwenda kuwasaidia, za kwenda kuwaokoa dhidi ya ile mizimu. Kwa kuwa huyu binti Samata yeye ana uwezo na nguvu ya kukabiliana nao. Mateso yakaanza. Wakamchukua mama kimeujiza kabisa akiwa yupo kitandani, wakaacha limwili lisilokuwa na kazi yoyote. Ile roho yake wakaondoka nayo ili wakaitese vizuri. Walipotoka getini, mlinzi alishtuka kuona geti liko wazi. Maana lilikuwa limefungwa kabisa. Akaamua apoteze potezee pale, alijua labda alijisahau hivi. Huyu kuingia ndani aliita sana mama yake, ila hamna kitu mzee. Alijua tu lazima kuna tatizo, inabidi afanye mchakato mama aende hospitali. Katika huu ulimwengu wa roho, mama kafungwa minyororo, anateseka kweli kweli. Akawa anapiga kelele akiwa anaomba msaada, anaomba atolewe maeneo ya kule.
Wakatokea njiani ili kuzuia safari ya Jeni pamoja na Samata. Majibizano ya hapa na pale yalipozidi, wakatuma kimbola kikamdhuru Jeni, akaanguka akafa. Walipambana sana na binti mdogo, hawakumuweza, waliamua kutoweka tu pale. Kiroho alienda kuungana na mama, akamwona namna anavyoteseka. Mama ana ujanja, akaanza kumwomba Jeni msaada, anaomba asaidiwe, ila Jeni akawa haelewi ni nini kinachoendelea. Uzuri huku upande wa pili yuko karibu na Samata, akafanya maajabu pale, akakamua ule uchawi wote aliokuwa amepigwa, akakaa sawa. Haelewi kilichokuwa kimetokea. Huyu binti kopekope nyingi Jeni, kwa kuwa alipata mafunuo ya mama yake na Rex, ilibidi wafanye mchakato wa kwenda kuwasaidia. Huyu binti Vanessa akamletea mlinzi msosi ambao umewekwa sumu, ili huyu ndugu mlinzi atakapokula tu age dunia mapema mno. Kwa kuwa anapenda sana kuufinya mzee, akatesti kwanza ladha ya harufu. Aisee, ni tamu mno, tamu sana aisee. Basi akaenda kudili na chakula papendikula. Huku hospitali hali ya mama ni mbaya sana, hakuna hata dalili za kupona. Ilibidi Lexi amwombe pale nesi arudi nyumbani akachukue simu yake. Kufika nyumbani akawakuta Jeni pamoja na Samata wamegonga sana geti mpaka wameshachoka, ila geti halifunguliwi mzee. Lexi akawa hawaamini hawa watu, akawa anajua kuwa hawa ni wachawi tu na ndo analeta mikosi sana kwenye familia yao. Baada ya kugonga sana geti bila mafanikio, akaamua apande juu ili ajue mlinzi kaenda wapi au mlinzi ana shughuli gani mpaka achelewe kufungua hili geti. Kweli bana, akakuta mlinzi kalala fofofo, kalala usingizi wa mazima. Basi ilibidi arudi tu kufungua geti. Ndipo wale mizimu wanne nao wakatokea ili waweze kuikamilisha kazi. Lexi anashangaa mkewe kavaa minguo gani na puani kaweka vitu gani aisee. Wakamshambulia mwamba akafa. Wakaanza kudili na binti, wanataka naye afe, ila hawakutoboa kwa kuwa huyu binti yupo imara sana kiroho. Wakaangamizwa na wakafa pale pale na kutoweka mazima. Ghafla Lexi akapata uzima wake. Hakuamini yule binti alokuwa amemwamini kama mkewe, kumbe sio bana, ni mtu mbadi sana. Samata akamponya na yule mlinzi Peter wa pale getini. Mwamba anashangaa tu, haelewi kinachoendelea. Kwa kuwa wachawi wale mizimu wameshapotezwa, basi uzima kwa mama ukamrejea. Akawa anajishangaa naye kafikaje fikaje hospitali. Baada ya muda mama akawa anamshukuru sana Jeni kwa kuipambania familia dhidi ya mambo mabaya. Kwenye shida pamoja na tabu hakuwaacha. Pia na pongezi nyingi sana zikawa zinamwendea ndugu Samata. Mama sasa hivi hana kipingamizi chochote kile kwenye haya mahusiano ya hawa watu wawili. Upendo, furaha ukazidi kushamili, penzi likawa jipya tena. Unajua kuna wakati maisha hutupa ishara kimya kimya, lakini sisi waga tunapuuzia. Kuna watu huwa tunawaamini bila kujua kuwa wamebeba giza ndani yao. Na kuna migogoro midogo midogo ya familia tunayoiona ya kawaida bila kujua ndio inayofungua milango ya maumivu mazito. Kwa sababu mwisho wa haya yote, kile unachokipuuzia leo kinaweza kuleta kilio chako kesho. Bas, na hapa ndo nakuwa mwisho mwa hii hapa movie. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Hakikisha umekuwa stay connected, umesubscribe kabisa ili upate taarifa ya video mpya ijayo.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, LenjyMedia,